Vipi tena mke wangu?
Mume wangu,
Naam, niambie.
moshi jikoni humo, maisha magumu, mi hata sielewi. Dagaa zenyewe zile ulizozileta mi sielewi.
Sasa
Unaonaje tuchukue mkopo tuanze biashara yoyote ile? Maana mi maisha haya bwana, mi siwezi.
mke wangu, hata mimi pia maisha yamenichosha, lakini nitafanyaje kijijini kwetu kama unavyoona hali za huku. Nilifikiria hata jana hilo swala la mkopo, lakini nikaona namna gani tutaweza kulisave hilo swala. Lakini hata mimi pia nakuonea huruma mke wangu.
Tutafanyaje? Yaani kama kuni haziwaki na hizi mvua, kuni zinatoa tu moshi.
Basi mke wangu, mimi nipo radhi kusapoti mchango wa mawazo wako. Kama unahitaji kweli tukachukue mkopo na moyo wako umeridhia na imani, hata kama nitakapokwenda kufanya jambo, hata wewe mwenyewe pia utakuwa nyuma ya mstari kulisimamia ile swala. Mimi nipo tayari, lakini mke wangu, swala la mikopo unajua linahitaji taratibu nyingi sana.
Bwana, mi naona tu tukachukue mkopo. Haya maisha mpaka lini? Lakini mi nimechoka.
Mke wangu, basi sasa hivi nakuahidi kitu, tutakwenda kuchukua mkopo, lakini naomba labda niende nikaongee na ndugu yangu, rafiki yangu yule, anipe taratibu za mkopo, kwa sababu yeye kidogo labda anauelewa. Au unaonaje hilo swala kwanza?
Fanya hivyo bora, fanya hivyo bwana, mume wangu. Haya maisha sio mazuri, nimechoka.
Basi mke wangu, basi mke wangu, endelea na kupika, kwa sababu nimefanya kazi hapa, bata wamekunya kunya, njaa zinauma.
Kwa hiyo utafuatilia, jitahidi basi,
Mimi nitafuatilia mke wangu. Nenda tu kapike mke wangu ili tuweze kula, baadaye tutafuata taratibu zote. Kwa sasa hivi namalizia tu kazi hapa ambayo nilianzisha, alafu tutaenda na kuendelea na hiyo ratiba.
jitahidi.
Sawa? Sawa mke wangu. Blaza Mimu. Hai bwana, vipi kaka?
Fresh, inakuwaje bwana?
Shwari kama kawa.
Poa, niambie.
Hai bwana ndugu yangu bwana, tulivyokutana hapa. Bwana hii safari sasa ndugu yangu mimi mchafu hivi ndugu yangu nitakuchafua kaka.
Ah, fresh mwanangu.
Bwana ndugu yangu wewe.
Ah, fresh mwanangu.
Hai bwana ndugu yangu bora nilipokukuta hapa.
Naam.
Umguu ulikuwa unakuja kwako. Lengo la kuja kukutafuta bwana, mimi nilikuwa na shida masuala ya mikopo, kwa sababu niliongea na mke wangu tulishauriana. Sasa nikaona muhimu zaidi nije kwanza nikuone wewe ili unipe ushauri, kwa sababu mimi sina uzoefu wote ndugu yangu kwenye masuala ya mikopo.
Uzoefu wa mikopo si mzuri sana, lakini ninafahamu kuwa na rafiki yangu ambaye yeye anakopesha. Huyo anakopesha maeneo ya hapo kati hapo, maeneo katikati, yule si utakuwa unamfahamu yule Mgaga, utakuwa unamfahamu?
Nani? Mgaga. Ah, yule kijana yule ambaye ndevu ndevu hivi.
Utakuwa unamfahamu? Ana mandevu ndevu.
Sasa hivi amekuwa sharubaro, kumbe ameshapatia yule ndugu yangu.
Ah, mwanangu sasa hivi yuko vizuri.
Bwana ndugu yangu na nilisema ndugu yangu, yani hapa sina rafiki katika hichi kijiji.
Sasa hivi mjini hapa ndo anasumbua sana.
Ndugu yangu wewe unanisaidia sana.
Eh, eh.
Bwana mimi ningekuomba ndugu yangu unipeleke ili nikaende.
Ah, mwanangu lazima nikupeleke huko ndani.
Ndogonga.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Habari.
Sasa hivi shemeji.
Niambie. Naona upo shemeji.
Nipo.
Ah, basi poa, mimi nilikuwa nimekuja kuonana na mumeo, maana nilikuwa tuna shida naye kidogo. Pia unaweza kupitia. Yupo?
Yupo.
Ah, vipi bwana?
Ah, kijana mimi.
Sasa inakuwaje bwana?
Mambo vipi?
Fresh, mbona na mapanga tena?
Ah, si unajua tena.
Brother,
Poa mwanangu.
Swali vipi?
kama kawaida.
Kama kawa niambie.
Fresh.
Vipi?
Poa bwana, na ndugu yangu hapa nimekuja naye kwa sababu amenielezea pale mambo ambayo yanaweza kutokea kwake na ana shida kidogo kupata mkopo.
Ndio.
Kwa sababu nimeona wewe ndio bigi wa nyumbani kwetu. Kwa hiyo nikaona kabisa.
Yeah, big big popa.
Nimeona kwa wewe ndio unaweza kutusaidia. Kwa hiyo bwana, blaza yangu huyu bwana anahitaji mkopo.
Sasa.
Umeona? Kwa hiyo
Unataka kiasi gani?
Kaka bwana, kiasi ninachohitaji nahitaji msingi tu kama milioni 3 tu hivi. Ni kwa sababu kuna biashara ambayo nishaiplani na kama nitawezekana kuipata basi itakuwa vizuri.
Sasa bwana, mimi usimfahamu.
naam blaza. Ufahamu.
Nakufahamu wewe.
Yes.
Na milioni 3 siwezi kumpa. Sawa, kwa sababu ndio siku ya kwanza, si ndio?
Ni moja.
Ila nakufahamu wewe. Ushanielewa?
Kweli. Basi wewe naomba umsaidie blaza yangu kwa sababu kweli mimi nitamdhamini kwa kuwa jamaa anapitia naye shida akafanya mambo yake.
Amana unaibeba wewe.
Sawa blaza. Kwa sababu ni ndugu yangu nitafanya nitamdhamini kwa sababu ni ingekuwa mtu mwingine isingekuwa hivi.
Haina. Mke wangu. Mke wangu. Hebu njoo mara moja kwanza. Niletee dokumenti zangu mama.
Brother mimi. Ndugu yangu mimi nashukuru sana kaka. Bwana, huu ndo mwanzo wa kujuana na watu, sababu kama
Hamna mwanangu, usijali. Ni kweli ndio maisha hayo.
Kuna wageni.
huyu ndugu yetu tulikuwa tunamuona tu mtaani, lakini nilikuwa sina mazoea naye yoyote.
Kweli. Kweli tunasaidiana, unajua tena.
Sasa sijui bosi, pisha hapa kidogo eh.
Jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ngilini.
Gilimu. Na una uzoefu kidogo na hii mikopo?
Bwana ndugu yangu mimi uzoefu sina.
Unaishi wapi maeneo haya?
Na mimi naishi hapa kwa mzee Mbilimbi hapa nyumba ya pili pale.
Una mke na watoto?
Ndiyo nina mke.
Nitakupa kama kiasi cha 200,000. Ukilipa vizuri nitakuongeza mbele.
Kaka mimi nitashukuru sana ndugu yangu.
Bodaboda simama. Kwa mtu mwenyewe ndo.
Mambo poa kwema?
Mambo. Kwema mzima.
Shwari. Maana uko chafu kweli yani.
Niambie.
Safi.
Za kupotea.
Poa.
Hai, nilipie na 5,000.
Tano. Sasa mpenzi wangu, yani kutoka hapo nyumbani tu mpaka hapa mpaka pikipiki.
Unajua bibi, nilikuwa mbali, alafu nikaona kama nisikuweke sana, ndio maana nikamuita bodaboda ili niwahi kufika kwa wakati.
Okay, lakini si ndio kama vile tulivyoongea kwenye simu, si ndio?
Yeah.
Lakini uko hujaniambia, ulikuwa unaniambia tu una shida, shida yako kubwa ni nini bwana?
Bana mimi na mambo mengi, nilikuwa na shida kama na 80,000 hivi.
Oh, 80,000. Bwana mpenzi wangu, yani siku ya leo furaha yangu, sitaki kukuwekea ahadi tena. Yaani hapa hapa nilipokuambia uje, kila kitu tutamaliza hapa hapa.
Oh, kweli?
Na na unahitaji 80,000 lakini mimi siwezi kukupa 80,000 kwa sababu wewe ndio mwanamke ambaye unayenikosha kabisa kuliko hata yule wa nyumbani. Mimi nitakupa 100,000.
Wow, barikiwe.
Ndio maana nakupenda. Si unajua eh?
Hata mimi pia nakupenda. Nakupenda sana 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 sana. Nitakupa 100,000 ukamalize matatizo yako yote. Na pia baadaye kama utakuwa una shida nyingine usisite kuniambia, sawa? Kwa kweli nimekumisi sana. Yaani siku nyingi unajua tujaonana.
Ni kweli, na mimi ndio maana nikasema ulivyonipigia simu nikasema ngoja nije haraka haraka nichukue bodaboda.
Ndio.
Ndio maana nimewahi kufika.
Basi usijali baby, sawa? Hebu nisaidie kuhesabu hapa.
Wow, sijali.
Nisaidie kuhesabu hapa. Lakini acha kuchungulia sasa. Mbona kwa mbea wewe?
Ah, basi sijali. Eh?
Nachokupendea kitu kimoja. Nikiwa nyumbani au nisumbui, au niulizi, au hata meseji.
Si unaelewa tena hapo mambo yenyewe naelewa.
Haya baby. Kwa hiyo basi sawa, bodaboda si ile 5,000 imemtosha?
Tutaonana. Eh.
Basi poa.
Haya, kwaheri.
Haya.
Bora tuondoke.
Mpenzi Latifa.
Oh, mpenzi wangu.
Jamani wao.
Poa, mzima?
Safi mpenzi wangu, za masiku. Mpenzi wangu watu nani?
Hatuonani, nimekutafuta kitambo sana, ni sijakuona. Bora hata leo nilivyokuona.
Nini tena?
Nilikuwa na shida.
Ehe. Una shida gani mpenzi?
Nilikuwa na shida na hela.
Ehe. Hela nini tena mpenzi wangu unahitaji?
Hela kuhusu ile shughuli ya dada, kijola nini kusuka.
Mambo ya kizalamu tena nyinyi, shughuli huwezi kwenda kwenye shughuli mpaka upendeze.
Kwenye ngoma tena. Mpaka mtu upendeze. Sasa utaendaje kwenye shughuli mtu kula kula?
Kwa hiyo mpenzi wangu ni shilingi ngapi ambayo labda ingekutosha unahitaji?
50,000 tu.
50,000. Hela yote sasa rafiki yangu, au ndo inahusisha masuala yote kusuka?
Kusuka, vijola nini, nguo kuvaa upendeze yani uonekane.
Lakini mpenzi wangu wako unapendeza, yale mambo yako kusukasuka zile nywele za hivi zile. Lakini sasa mpenzi wangu, mimi nitakupatia kwa sababu muda mrefu ulishaniambia hili swala. Kwa hiyo mimi nitakupatia kwa sababu sasa hivi niko vizuri na mimi nilikuwa najitafuta kwa ajili yako. Na nitakupa, sawa?
Lini hiyo?
Haina kusubiri tena mpenzi wangu, hiyo ni leo leo mimi nitakupatia.
Leo leo?
Leo leo tusubiri nini tena mpenzi?
Kweli? Hiyo nini?
Hamna, hii sinajita zawadi zawadi.
Hebu basi tuone.
Hamna, hii ni zawadi napeleka nyumbani.
Wewe jamaa wako vipi wewe?
Kwani vipi brother?
Unajua mpaka leo kaleta marejesho 60,000 tu.
Ah, kwa hiyo hajaleta mpaka leo?
Kaleta marejesho matatu.
Mbona brother anataka kunigea majanga sasa?
Unapajua unapokaa?
Napafahamu brother.
Unaweza kunipeleka?
Basi twenzetu.
Odi.
Hodi.
Odi, odi, odi.
Hodi.
Karibuni. Salama, vipi hali kaka?
Mambo vipi?
Kama kawa.
Sawa, inakuwaje?
Na, kiongozi vipi kaka?
Bwana vipi? Bwana kwa.
Shwari ndugu yangu.
Kama kawaida.
Mambo ni aje?
Fresh.
Bana karibuni ndugu yangu.
Wewe mbona kimya? Eh?
Sasa
Mbona kimya majeshi jeshi inakuwaje? Tatizo ni
ndugu yangu.
ndugu yangu kitu gani? Unajua unakumbuka makubaliano yetu? Eh? Unajua makubaliano yetu mimi nawe? Bana ongea ndugu yako sawa?
Kuna nini hapa kwenye mji wangu? Mbona makelele?
Ah, brother, nasikia kuwa umeniu ile pesa ambayo nilikupeleka kule ukakope. Nimeona kuwa hujarudisha mpaka sasa hivi, nimesikia kwamba hujarudisha. Jamaa kwa hiyo kanifuata kule kanilalamikia kuwa hujapeleka hela mpaka leo. Na mimi nakumbuka kuwa kuna hela ulikuwa umeenda kukopa pale.
Blaza, tusipotezeane muda sawa eh? Sipo hapa kupotezana muda sawa. Huyu naweza nikaondoka naye sasa hivi sawa eh? Nitajua nitaona naye wapi. Kwa sababu kachukua rejesho la 200,000 na anadaiwa 300,000 pamoja na riba.
300,000?
Ya.
Umekuja kuniambia unadaiwa umekopa 50,000. 300,000 hiyo, 300,000 vipi tena?
Kalipa rejesho la 60,000 tu.
Wewe si umeniambia 50,000, 300,000 umeipeleka wapi? Naongea na wewe hata kuangalia chini, mume wangu, 300,000 umeipeleka wapi? Nataka uniambie.
Sasa mke wangu, sio unapaniki tu kwanza.
Umeniletea 50,000, nataka kujua 300,000 umeipeleka wapi? Sitaki maneno mengi.
Sikia. Shemeji, hebu kaa pembeni kidogo.
Mueleweshe kidogo labda aelewe.
Tulia. Huyu naomba nikamweshe ofisini. Naomba niondoke naye.
Naomba unielezee imekuwaje mimi amekuja kuniambia 50,000, kwa nini 300,000?
Ngoja. Utakuja ofisini. Utakuja ofisini, sawa?
Wewe mwanaume wewe.
Naomba tuondoke.
Mambo yako unayoyafanya.
Kwanza kaka, basi tuelewane ndugu yangu basi.
Nisikilize basi. Tutaenda kuelewana ofisini.
Ni mambo ya kuzungumza kaka.
Muelewane.
Tutakuja kuelewana ofisini, sawa?
Sawa kaka, najua makosa
Bro, wewe
Muongee brother.
yamefanyika kakaangu.
ngoja. Wewe si ndo mdhamini wa kesi? Si ndo manake? Wewe si ndo mdhamini?
Unaona unavyoaibika?
Naomba niondoke naye.
Unaona unavyoaibika?
Na mke wangu ngoja kwanza,
Naomba niondoke naye, sawa?
Unaona unavyoaibika? Hii aibu gani lakini unachokifanyia?
tutaongea mke wangu, tutaongea mke wangu,
Kwa nini unakuwa hivyo wewe kila siku?
tutaongea mke wangu.
Ah.
Wewe rudi.
Inakuwaje huyu mwanaume ameniambia amepata 50,000 alafu kumbe amepewa nani 200,000? Hivi hii hela itakuwa kaitumiaje au kampa nani? Huyu mwanaume lakini matatizo ndio yamezidi. Jamani mimi nimechoka, jamani mimi nimechoka.